DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Wanajeshi wa Israel huko Gaza wafyatulia risasi umati wa watu na kuwaua Wapalestina 104. Rais Biden na mpinzani wake Trump wapeleka kampeni zao kwenye mpaka wa Marekani na Mexico kuzungumzia suala la uhamiaji. Na kiongozi wa upinzani Chad auawa katika shambulizi la kijeshi kwenye makao makuu ya chama. Habari kamili. Ukanda wa Gaza. Vikosi vya Israel katika ukanda wa Gaza ulioharibiwa vibaya kwa vita vimeufyatulia risasi umati wa Wapalestina kwenye kituo cha kutoa msaada hii leo na kuwaua watu 104 huku wengine zaidi ya 700 wakijeruhiwa. Haya ni kwa mujibu wa maafisa wa afya wa Kipalestina. Duru za Israel zimethibitisha kuwa askari waliufyatulia risasi umati huo wakiamini kuwa walikuwa tishio. Wizara ya afya ya Kipalestina huko Gaza imelaani kile ilichokiita kuwa ni mauaji ya kikatili. Shuhuda ameliambia shirika la habari la AFP vurugu zilianza wakati maelfu ya watu waliokuwa na hamu ya kupata chakula waliyakimbilia malori ya misaada katika eneo la magharibi mwa mji huo la Nablus. Jeshi la Israel awali lilisema kuwa wakati wa kuingia kwa malori ya misaada kaskazini mwa ukanda wa Gaza, wakazi wa Gaza waliyazingira na kupora bidhaa zilizokuwa zimewasilishwa. Liliongeza kuwa wakati wa tukio hilo wakazi kadhaa wa Gaza walijeruhiwa kutokana na kusukumana na kukanyagana, na tukio hilo liko chini ya uchunguzi. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden na mpinzani wake Donald Trump wanafanya ziara leo kwenye mpaka wa Marekani na Mexico katika jitihada za kuwashawishi wapiga kura kuhusu mojawapo ya masuala tete zaidi katika uchaguzi wa rais unaopangwa Novemba. Ziara hizo za jimboni Texas zinajiri wakati ambapo idadi kubwa ya wahamiaji wanaoingia Marekani inasababisha kitisho kikubwa kwa nafasi za Biden za kumzuia Trump kurejea ikulu ya White House. Mdemokrat Biden atakutana na maafisa wa ulinzi wa mpakani na maafisa wengine wa usalama katika mji wa Brownsville, Texas, wakati Mrepublican ataelekea eneo la Eagle Pass karibu kilomita 300 katika upande wa magharibi. Biden amekuwa akipambana kusuluhisha suala la mpakani lenye madhara makubwa kisiasa kwa kuwalaumu wa Republican katika bunge la Congress kwa kushindwa kuyaunga mkono mageuzi ya uhamiaji yaliyojadiliwa kwa miezi kadhaa na pande zote mbili za uwakilishi bungeni. Trump anadai kuwa wahamiaji wanawaua watu wa Marekani. N'Djamena. Mpinzani mkuu wa utawala wa kijeshi nchini Chad, Yaya Dillo Djérou, ameuawa katika shambulizi la kijeshi lililofanywa kwenye makao makuu ya chama chake. Msemaji wa serikali ambaye pia ni waziri wa mawasiliano Abdurahman Koulamallah amesema Dillo alifariki jana katika ofisi za chama chake ambako alikuwa amejifungia. Hakutaka kujisalimisha na aliwafyatulia risasi askari. Mwendesha mashtaka mkuu awali alisema watu kadhaa walifariki akiwemo Yaya Dillo bila kutoa maelezo ya mazingira ya vifo hivyo. Dillo ambaye alikiongoza chama cha upinzani cha Socialist Party Without Borders PSF alituhumiwa kwa kuongoza shambulizi kwenye ofisi za usalama wa ndani usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano. Akizungumza na AFP hapo jana, Dillo alikanusha kuhusika kwa vyovyote na tukio hilo, akiyataja madai hayo kuwa ni ya uongo na yanayochochewa kisiasa. Chad ilitangaza Jumanne kuwa uchaguzi wa rais utafanyika Mei 6, ambapo rais wa mpito Mahamat Idriss Déby Itno na Dillo ambaye ni binamu yake walipanga kugombea. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya leo kuhusu hatari halisi ya kuzuka vita vya nyuklia kama nchi za magharibi zitaendelea kujiingiza katika vita vya nchini Ukraine. Akizungumza mjini Moscow katika hotuba yake ya kila mwaka kwa taifa, Putin amesema wanajeshi wake wanaendelea kusonga mbele nchini Ukraine na kuzionya nchi za magharibi kuhusu madhara makubwa kwa nchi yoyote itakayothubutu kuwapeleka askari nchini Ukraine.
Тоже есть оружие, да знают об этом. Сейчас только я сказал, тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории.
Nasi pia tunazo silaha, wanajua kuhusu hili. Kama nilivyosema hivi punde, pia tuna silaha ambayo inaweza kuyapiga maeneo yao, na wanapaswa kuelewa kwamba wanachokifanya sasa, kujaribu kuutisha ulimwengu wote, kinaweza kuzusha mzozo wa silaha za nyuklia, kumaanisha maangamizo ya ulimwengu.
И что все они придумывают сейчас, чем пугают весь мир, что все это реально грозит конфликтом с использованием ядерного оружия, а значит, уничтожением цивилизации.
Je, hawaelewi hili au nini?
Они чего, этого не понимают, что ли?
Kauli zake zimeonekana kuwa jibu kwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye mapema wiki hii alikataa kufuta uwezekano wa kuwapeleka wanajeshi nchini Ukraine, mtizamo ambao ulizusha upinzani wa haraka kutoka kwa viongozi wengine wa Ulaya. Brussels. Halmashauri kuu ya Ulaya hii leo imeidhinisha rasmi kutolewa kwa euro bilioni 137 kutoka hazina ya Umoja wa Ulaya ilizonyimwa Poland kutokana na wasiwasi uliokuwepo juu ya masuala ya utawala wa sheria nchini humo. Kamishna wa Umoja wa Ulaya anayehusika na masuala ya maadili na uwazi, Vera Jourova, amesema umoja huo umefungua leo ukurasa mpya kuhusu masuala ya utawala wa sheria na Poland wakati wanapotambua hatua muhimu zilizopigwa na serikali ya nchi hiyo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.